Naitwa Mwalimu Hope, mimi ni mwalimu katika kichuo cha Future World. Tunafundisha kuanzia basic, lakini pia tumebase kwenye magari makubwa, malori pamoja na mabasi, watu wa mabasi. Na kwa tunawaelimisha. Chuo chetu tumejikita sana katika kutoa elimu ili kusababisha kuwe na utofauti. Tumekuwa tukifundisha wanafunzi wengi ambapo wanapokuja shuleni yeye anakuwa kama vile anajiuliza mimi nakwenda kusoma kitu gani baada ya kuwa nimeendesha gari miaka 15, 16. Lakini anapokuja hapa tunajaribu kumwelekeza, wao wenyewe wanakiri kwamba barabarani ni kama walikuwa wanabahatisha. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kutoa mafunzo na hawa madereva waje walioko mtaani, waje wachukue kutoka shuleni, tofauti na mtu ambaye hajasoma. Yako matukio mengi wanafanya, lakini hata wao wakifika hapa ni kwamba walikuwa wanabahatisha. Yaani ni Mungu tu anasaidia wanafika salama, lakini zile kanuni za barabara, kufuata sheria, alama za usalama barabarani, yaani ni vitu kwao ambavyo vimekuwa havipo. Sababu unafundisha dereva wa lori, kuna alama tu za barabarani za kawaida hazijui. Sasa unajiuliza huyu mtu alikuwa anatembeaje barabarani kipindi chote? So tukishakaa nao muda mchache, kwa kweli wanakubali na wao wanashauri wenzao waje, na wanapigiana simu, wanakuja wengi, tunashukuru sasa hivi. Na kwa serikali baada ya kusisitiza kwamba watu waje, angalau hizi ajali tunaona hata zinapungua, sio kama mwanzo tulikotoka huko nyuma. Ya utofauti kati ya chuo chetu na vyuo vingine, mimi nadhani uko mkubwa, kwa sababu mimi nasema hii ni mchezo wa wazi kama futiboli tunaposema kitu bora kinaonekana. Viko vyuo vingi na tunajua kwamba tuko kwenye ushindani, tunashindana kutokana na ubora tulionao. Tumekuwa na mitihani inayotolewa na polisi ambayo tunatumaini na naamini inatolewa kwenye vyuo vingine, lakini kidogo sisi tumekuwa pass mark zetu ni kubwa kuliko sehemu zingine, na kwa kuwa madereva ni watu wanaoambizana, unakuta wanaelekezana kwamba nenda sehemu fulani utapata elimu, lakini pia itakusaidia. Kwa hiyo tunaamini elimu tunayotoa sisi ni moja ya elimu bora sana. Tunafuata sheria na miongozo yote ambayo Jeshi la Usalama Barabarani, kitengo cha usalama barabarani kimetuelekeza, tunakwenda nao sambamba kwa kweli. Tunastiki, tunafuata yale wanaotaka kama watangulizi wetu na kutekeleza lile ambalo linakuwa. Kama mwalimu najivunia kuwepo hapa chuoni, nakutana na watu wengi. Tasnia nilianza mimi mwenyewe nilianza kama dereva, lakini sasa hivi tunakutana na watu wengi ambao wanabadilika. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza network kubwa, na pia tunajaribu kuwafuatilia hata wanapokuwa barabarani. Tumetengeneza hiyo na kuwakumbusha kila wakati wasisahau. Tunategemea kwamba hawa tunaowazalisha hapa ni mabalozi wazuri wa chuo chetu cha Future, hata wanapokuwa huko barabarani wenyewe watajisema, tunaitaonekana. Wengi ambao wako wale nyumbani, tunazo basic, tunatoa bajaji, madereva. Usikubali mwanao apite mtaani kwa elimu ya mtaani akaingia barabarani, itamletea madhara makubwa sana. Kwa hiyo tunakushauri mlete Future, tunakaa naye hata kama ni pikipiki ya matairi mawili, tunauza matairi matatu, tunazo basic kama hizi, udereva wa awali itawafanya kuwa salama, kwa sababu nia kubwa mtu anapokuwa na chombo cha usafiri, hata kama anakifanyia biashara, basi awe salama, kitu ambacho kitakuwa ni muhimu sana kuliko kuwaingiza wa vijana moja kwa moja wanakwenda kurudi na ulemavu, wengine wanapoteza maisha bila kuwa na sababu ya msingi, kwa sababu ya kutokuwa na hii elimu ya masuala ya barabarani. Kwa hiyo tunawashauri sisi kama Future waje, tunawafundisha, tutawapokea na tutawaelekeza. Watafanya kwa ufanisi, lakini na kwa faida pia.